Ninalo neno la kinabii asubuhi ya leo. Mvua itanyesha hivi karibuni, na utapanda na utazalisha. Mungu ameweka vitu ndani yetu ili tumletee faida. Tuwe na ule wivu ambao ulikuwa ndani ya Eliya. Eliya wivu wake ulikuwa si kitu kingine, ni kuona kazi ya Mungu inaendelea. Jambo ambalo kanisa la leo linatakiwa tuwe nalo. Eliya anasema mtasitasita hata lini? Leo ni siku ya kufanya maamuzi. Hata kabla hajamwita Mungu akaitengeneza madhabahu ya Bwana. Tunamtumikia Mungu kwa mambo yasiyowezekana. Kwa miaka michache ambayo nimemtumikia, naweza nikasimama na kumthibitisha ya kwamba Mungu nayemtumikia ni Mungu ambaye anaweza akafanya mambo yasiyowezekana. Wako wapi watu ambao wana shauku, wana wivu, yani kinachowala sio mafanikio yao. Mafanikio yao ni matokeo ya lile wanalolifanya kwa Bwana, lakini kinachowala ni wivu wa Bwana. Tengeneza madhabahu. Ukishatengeneza madhabahu, mvua lazima itanyesha. Ukitengeneza madhabahu, mvua lazima itanyesha. Lazima tufike mahali wa Kristo, tujenge misingi ambayo ni imara kiasi kwamba Bwana aweze kuwekeza juu yake. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Don't despise a small beginning. Hallelujah. It is going to rain soon.